Alhamdulillahi alladhi ja'alana nasihin wa afhamana min ulumi ulamai rashidin, wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyan alkafarati wattalihin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, shekhe wetu, muallimu wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha baada ya kutuneemesha na kuturehemu mpaka leo tumeweza kukutana hapa tena katika kiwanja chetu hiki ambacho tuna kawaida ya kila mwaka kuweza kukutana. Watukufu wa Islamu, kila ikisoma Qur'ani mimi nakuwa napata tabu na huzunika, kwa sababu tulikuwa nao wenzetu mwaka jana hapa, na kabla ya mwaka jana tulikuwa nao katika viwanja kama hivi. Nakumbuka katika kiwanja cha Kigunda tulikuwa naye mwenzetu ambaye ni mpenzi wa harakati zetu hizi. Anapopatiwa nafasi kama hii, anasimama anasema, kwanza hivi sasa tujipe matumaini kwamba sisi ni watu wa peponi. Kwa ashki yake anakuwa anasema, shughuli kama hii kama msingali nialika, kwa hiyo mngalikuwa mmenidhulumu. Nakumbuka maneno haya aliyasema katika viwanja vya Kigunda, si mwingine nayemkusudia hapa isipokuwa ni almarhum Sheikh Said bin Nyange. Kwa kumkumbuka, kila mmoja kati yetu nataka aseme mara tatu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Pamoja na hayo, alikuwa na mzee wake anaitwa Sheikh Nyange bin Umar, ambaye ndiye shekhe wake mkuu wa kumfundisha hayo yote aliyokuwa nayo, au kwa asilimia kubwa sana. Na vile vile tuseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Na vile vile wazee wetu wote waliokwisha tutangulia, hasa maalimu wetu na mashekhe wetu, nao tuseme vile vile Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Watukufu wa Islam, sikupenda wala sikutarajia kama nitaweza kusimama. Kabla ya kuja huku kule ninakoondoka, kwanza nilitafuta vidonge nikameza, halafu ndio nikanyanyuka nikaja huku. Lakini kwa mapenzi iliyokuwa nayo juu ya jambo hili, na sisi kwa kutegemea kupata mafanikio juu ya jambo hili tunalolitenda, ndio limenifanya nipate angalau dakika 5 niweze kusema chochote kuhusiana na mnasaba wa jambo letu hili. Kutokana na aya niliyoitanguliza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mmekuwa mna kiigizo kizuri sana. Lakini mna kiigizo kizuri kwa nani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule aliyekuwa anaamini kwa Allah na anataraji kukutana na Allah siku ya Kiyama. Wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja Allah kwa wingi. Mna kiigizo kizuri kwa mjumbe wa Allah. Kwa nani? Kwa yule aliyekuwa na amini kwa Allah na kuamini siku ya mwisho na akamtaja Allah kwa wingi. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwetu ni kigezo kwa kila kitu katika maisha yetu. Lakini napopakusudia ni kuhusiana na kusoma Qur'ani. Aliondoka Ustadhi Shauri hapa na nilimtafuta kwa maksudi aje kuzungumza. Ustadhi Shauri namkumbuka, ni katika wanafunzi tuliokuwa tunafundishwa pamoja kusoma Qur'ani. Alikuwa ni mtoto mdogo sana, lakini alikuwa ana usomaji wa sauti nzuri sana. Kama mlimsikia hapa, alikuwa na sauti nzuri, lakini nilikuwa siwezi kutofautisha au kupasisha ni nani na yule niliyemtaja mwanzo, almarhum Ustadhi Said bin Nyange au Said bin Nyange. Naye alikuwa na sauti nzuri na walikuwa ni wanafunzi wa mashekhe zetu niliyemtaja Shekhe Nyange, ambaye naye anaye shekhe wake alikuwa anaitwa Shekhe Mashaka. Walikuwa ni wanafunzi wetu ambao ni wanafunzi wenzetu Ustadhi Shauri, au niliwatangulia kuwataja ni mashekhe zetu mnamo miaka ya 90, 1990 na kuendelea. Walikuwa wanasoma kwa sauti nzuri, lakini mashekhe zetu nilikuwa siwasikii kunungunika wala kunyanyua sauti. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na sauti nzuri, hakuna anayemzidi kwa kusoma Qur'an. Lakini kwa vile ni kiigizo kwetu, siku moja alimwambia Ibn Mas'udi, akamwambia ya Ibn Mas'udi, iqra alayya alquran. Waqala Ibn Mas'udi, aqra'u alayka alquran wa alayka unzil? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Mas'udi, ya Ibn Mas'udi, nisomee Qur'ani. Ibn Mas'udi alifanya hofu, anaambiwa na Mtume nisomee Qur'ani. Akamuuliza, ya Rasulallah, hivyo nikusomee mimi Qur'ani na wewe Qur'an ndio imeshushwa kwako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akasema, inni uhibbu an asma'a min ghairi, mimi ninapenda nisikilize kwa mwenzangu. Ibn Mas'udi akaisoma Suratu Nisa mpaka akafika aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin waji'na bika ala haulai shahida. Mtume sallallahu alayhi wasallama alibubujikwa na machozi na akalia, akamwambia Ibn Mas'udi, hasbuk hasbuk. Na wakati masahaba waliokuwa na sauti nzuri wa kuisoma Qur'ani ni kina Ibn Mas'ud. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anagawa kwa wanafunzi wake ambao ni masahaba zake, anaambia mkitaka tafsiri ya Qur'ani nendeni kwa Ibn Abbasi, mkitaka ilmu ya mirathi nendeni kwa fulani, mkitaka usomaji wa Qur'ani nendeni kwa fulani. Kwa mwenyewe katika masahaba zake akamchagua Ibn Mas'ud ambaye alikuwa anaisoma Qur'ani vizuri na kwa sauti nzuri. Lakini alipoisoma Qur'ani Ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikiliza mpaka akafanya nini? Mpaka akatokwa na machozi na akalia na akamwambia siwezi tena, basi inatosha, inatosha. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiigizo kwetu. Analolifanya, analotufundisha ni kwa maslahi yetu. Lazima tustahamili, wala tusiseme kwamba huwezi kustahamili. Isome Qur'ani, zingatia yanayosemwa katika Qur'ani. Kuna usikilizaji wa aina tatu, kila mmoja ana wake. Kuna wengine wanasikiliza maana za zile aya ambazo zinasoma. Kuna wengine wanasikiliza ile sauti nzuri ambayo inatoka. Kuna wengine wanasikiliza zile ahkami pamoja na makhariji alhuruf. Mwenye kufaidika kupata faida ni yule anayesikiliza yote mambo matatu, kwa sababu ndiyo atafikia lengo.
Wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qur'ani fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, na mutege sikio, muwe makini sana, la'allakum turhamuna, ili mupate kurehemewa. Kwa kufanya hivyo ndiyo mtarehemewa. Na hiyo la'alla, watu wa nahwu wanatuambia harfu taraji, kwa maana huenda mkarehemewa mkafanya hivyo. Tumeambiwa majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba llahi wa yatadarasunahu illa nazalat alaihim sakina wa khashiyatuhum rahma wa haffatuhum malaika. Hawakusanyiki watu wakawa wanaisoma Qur'ani na wanasomeshana Qur'ani isipokuwa huwashukia juu yao utulivu. Utulivu hauji kwa kupiga kelele zinaposoma Qur'ani. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Makafiri walikuwa wanaambizana msisikilize Qur'ani, lakini inaposoma nyinyi fanyeni mazogo. Sasa sisi Waislamu hatui kama makafiri, sisi tunatofautika. Sisi tumeambiwa inaposoma Qur'ani isikilizeni, tena fastami'u. Kuna samia na istamaa, zina tofauti katika maana. Samia amesikia, istamaa amesikiliza. Tofauti na unafungua redio yako au simu yako inasoma Qur'ani, wewe na shughuli zako, hapo umefanya kosa, hujaisikiliza, ni kosa kubwa, kwa sababu aya ambayo ni amri imekuja fastami'u, isikilizeni. Na ndio maana ikaja kule qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun, wamesikiliza na ndio wakafaidika wale majini, si kama kwamba labda walisikia tu. Sasa ili ufaidike upate hiyo faida, ina maana uisikilize Qur'ani, halafu uzingatie, uwe na mazingatio nini kinasemwa, ili upate faida ndani yake. Watukufu wa Islamu, nimalizie kwa hadithi moja ambayo itufanye sisi tujenge subra, tujizoweshe kuwa na subra, tuweze na uvumilivu mpaka inaposoma Qur'ani tudumu katika hali ya kuwa ni wenye kusikiliza. Wapo wengi wanasikiliza hapa, usije ukaona kama wanasinzia, hawajasinzia hata sekandi moja, lakini wanaisikiliza na wanafaidika, lakini hawajatoa sauti nyingine. Ibn Abbas anatusimulia, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam au ya ghalim. Huyu mwandishi au mtunzi wa kitabu hili neno amelitia au, kwa maana shaku rawi, pana shaka ya ule mpokezi kwamba je, kasema ya ghulam au kasema ya ghalim. Ala uallimuka bikalimatin yanfa'uka Allahu bihin, ewe kijana wangu, je, nikufahamishe maneno ambayo ukiyatumia maneno hayo Allah atakunufaisha kwayo? Ibn Abbas akasema bala ya Rasulullah, ndiyo ewe mjumbe wa Allah, nifahamishe hayo maneno. Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Allah nawe atakuhifadhi, muhifadhi Allah utampata mbele yako. Ukiwa unataka hifadhi, ikiwa unataka ulinzi wa jambo lako lolote, muhifadhi Allah, kwa maana mtangulize mbele Allah, muweke mbele yeye Allah kwa kila jambo lako, yahfadhuka, nawe atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Allah utampata mbele yako. Idha sta'anta fasta'in billahi wa idha sa'alta fas'alillaha qad jaffa alqalam bima huwa kainun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Abbas, ukitaka msaada, kwa hiyo omba msaada kwa Allah. Ukitaka maombi yako, shida zako zote, omba kwa Allah. Hata ukitaka ulinzi, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio atakusaidia kwa shida zako zozote. Akamwambia kalamu imeshakauka, kwa maana haiandiki tena. Hayo yanayopita ndivyo ambavyo imeandika kalamu kwa kila mmoja. Akamwambia, lau anna alkhalqa kullahum aradu an yanfa'uka bishay'in lam yuqaddirhu Allahu lak lam yaqdiruhu alayk. Hata kama umma wote, viumbe wote wangalikusanyika na watake wakunufaishe wewe kwa jambo fulani, hawataweza kulikunufaisha kwa jambo hilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hakukupangia wewe, hawataweza kabisa. Na ndio alipomwambia kwamba kalamu imeshakauka, kwa maana wino umeshakauka, haiandiki tena. Yale ambayo yalitamkwa, yaliandikwa, ndiyo ambayo yanapita kwako. Lakini akamwambia i'lam, jua. Anamwambia i'lam, jua, anna fi sabri fil makruhati khairan kathira, hakika kustahamili katika mambo yale ya shida, jambo lilokukwaza wewe ukaleta subra, kama ni baya una mazoea nalo kulifanya, lakini ni baya, kustahamili, ujizoweshe mpaka uliache. Ukimudi hivyo, fihi khairan kathira, ndani yake kuna kheri nyingi. Wa anna nasra ma'a sabri, na hakika nusra inakuja pamoja na kustahamili. Ikiwa hujastahamili, hujakuwa na subra, huwezi ukapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu umetufikia baada ya shida kubwa waliopambana Mtume na maswahaba, wakajenga subra kubwa, ustahamilivu mkubwa. Walipitia mazito, lakini wakastahamili. Hawakufika mahala wakasema tumeshachoka tena basi, hata kama yaliwapata mpaka karibia kutehereka. Wazulzilu zilzalan shadida, wametetemeshwa mtetemeko mkali, na wametetemeshwa mpaka wakafika mahala wakasema mata nasrullah, nusra ya Allah itakuwa lini? Jambo ni zito, lakini wakaendelea kustahamili na kupambana mpaka ikaja ile nusra ya Allah, kwa sababu ndiyo aliyoiahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nusra ya Allah na mafanikio ya Allah yanakuja baada ya kustahamili, kuweka subra, uvumilivu. Na subra ni ngumu, si jambo rahisi, lakini ukiweza, anna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, baada ya uzito ndiyo hupatikana wepesi. Nimalizie maneno yangu. Imamu Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu aliwaambia raia wake wakati wa ukhalifa wake, ihfadhu anni khamsan, ihfadhu anni ithnataini wa ithnataini wa wahidatan, nihifadhieni mambo matano, nihifadhieni mawili na mawili na moja. Nataja hili moja, haya manne nayaacha kwa sababu ya muda. Akawaambia Imamu Ali, anna fi sabri aslun khair, hakika katika subra ndiyo asli ya kheri zote. Wa anna sabra bimanzilati ra'si min aljasadi, hakika subra ina nafasi ya kichwa katika kiwiliwili. Idha fuqida sabr, idha fuqida ra'su min aljasadi fasada aljasadu kulla, kikosekana kichwa kwenye kiwiliwili, mwili wote hauna faida, ila umekuwa ni hasara tupu, umeshaharibika wote, hauna maana hata moja.
Wa idha fuqida sabru fil umuri fasada al umuru, ikikosekana subra katika mambo, kwa maana hiyo mambo yote yamefisidika. Watukufu wa Islamu, wasomaji wanasoma, wasitufanye tukapiga macheko, wasitufanye tukashangilia. Wamekuwa watoto wadogo na waona wanamwangalia msomaji karibu atatishika vile anavyosoma yule mbwana aliyeondoka. Halafu huku zikija sauti nyingine anawaangalia kwa kuwashangaa. Mtoto mdogo anaona wanafanya nini wale. Watukufu wa Islamu, Qur'ani ni yetu, lakini imeletwa kwa ajili ya kutuongoza sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa mtume ndiyo kiigizo kwetu kwa kila kitu. Kwa subra mifano mingi tumeonyeshwa, na kwa sababu ya subra ndiyo tukapata mafanikio na dini ikatufikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata matatizo makubwa katika mji wa kwao Maka, aliona ahame aende kwao Taif kwa ajili ya kulingania. Lakini alipofika Taif, kisago kilichomkuta na mkongoto uliomkuta ulikuwa mkubwa kuliko hata ule wa Maka kwao. Akapigwa kwa mawe mpaka akaroa damu yote katika mwili wake. Anarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja malaika anamwambia, ya Rasulallah, mimi ni malaika wa majabali, nimetumwa na Allah, sema ulitakalo kwa watu wa Taif, tuwafanye nini? Mimi nina uwezo wa kunyanyua jabali kama kipande cha mkate, hebu sema tuwafanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa subra yake hakusema yanyanyue majabali yote uyapandikize juu ya na jengine kwa juu yake ili liwe zito zaidi ukawamwagize ili wasinyanyuke hata kidogo. Na alikuwa mtume anasubiriwa tu atamke, lakini kwa subra yake. Na tunatakiwa tujifundishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwa ajili yake ndio tumekusanyika hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu. Man yatawallahu ay man ya'budu Allaha wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Anawambia, waachilieni, mimi nataraji kwa Allah atatoa katika migongo yao wale watakao kuja kumpekesha katika ibada na hawatakuja kumshirikisha na chochote. Na ndio vile vile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama angalisema wale waangamizwe kwa majabali haya, wangalipatikana wapi wa kumwabudu Allah? Sasa kwa maana hiyo, kama tunatakiwa tuwe na subra, tujenge na subra, lakini subra ni nzito, hasa kwa jambo ambalo umelizoea. Lakini kama halifawi, tujitahidieni, tujizoesheni mpaka tuliache. Wa ila huna, Allahumma ja'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.